Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo bana, ni kuhusiana na kuachana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakib. Bana, hao watu wawili tunafahamu historia yao, wamedumu katika mahusiano yao takriban miaka 5. Sasa Zari the Boss Lady sasa hivi anadai talaka yake kwa Shakib baada ya hiyo miaka 5, na Zari akiwa anadai kwamba haoni sababu ya hayo mahusiano kuendelea kwa sababu Shakib pamoja na yeye wameshindwa kuelewana. Shakib yeye anataka watoto, lakini Zari the Boss Lady yeye amemaliza kuzaa tayari, ana watoto wake watano na hataki kabisa kuongeza watoto wengine. Sasa Shakib ukimwangalia ni kijana mdogo sana, bado anahitaji familia. Zari the Boss Lady ikamshinda hilo, akashindwa kabisa kuendelea na mahusiano na Shakib. Sasa kwa sasa hivi jambo ambalo limeendelea kutrendi huko mitandaoni, kijana Shakib amegoma kabisa kumpatia Zari the Boss Lady talaka zake mpaka pale ambapo watagawana mali, na Shakib anadai kwamba kuna baadhi ya mali ambazo walizitengeneza kipindi ambacho walikuwa pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa Zari yeye ni kama vile anapotezea hivi, anaona kama vile hakuna mali zozote ambazo walitengeneza wakiwa na Shakib. Na tunafahamu Zari kuna mali ambazo aliachiwa na mume wake marehemu Ivan, baba wa wale watoto wake watatu wa kiume, aliachiwa college. Tunafahamu pia aliachiwa duka kubwa tu la cosmetic ambalo mpaka leo Zari analiendeleza. Aliachiwa shule huko South Africa, aliachiwa mali nyingi sana na mume wake Ivan. Lakini tunafahamu kisheria waliweza kufunga ndoa kisheria kabisa na Shakib, na ni ndoa halali, na ndio maana Shakib amepata nguvu ya kuamua kusimama kidete na kumshtaki Zari the Boss Lady na kudai kwamba kwa sasa hivi kitu ambacho anakitaka ni zile mali ambazo walizitengeneza kipindi wakiwa pamoja. Yani kiufupi, Shakib hataki kabisa kupotezewa muda wake, amepotezewa muda wake mwingi, takribani miaka 5 ni miaka mingi sana. Shakib angeweza kuwa na mwanamke mwingine, wakaanzisha mahusiano, wakajenga familia na mambo mengine yakaendelea, lakini Zari alimpotezea muda, na huku anajua kabisa hatoweza kuja kuwa na familia na Shakib, lakini bado aliendelea kuwa naye. Sasa Shakib ameweza kumshtaki Zari the Boss Lady na kudai kwamba anataka asilimia 50 ya mali ambazo walizitengeneza na Zari the Boss Lady. Tumeendelea kujiuliza hizi mali ambazo Shakib anazidai ni pamoja na zile ambazo Zari the Boss Lady aliachiwa na marehemu mume wake Ivan, au anazungumzia hizi mali ambazo wamezitengeneza pamoja, ukiachana na zile ambazo Zari aliachiwa na marehemu mume wake Ivan. Bado tunaendelea kusubiri tuangalie nini ambacho kitatokea, lakini Shakib amecharuka na kuamua kumshtaki Zari the Boss Lady, na sasa hivi tunaweza kusema Zari anajutia sana kuwa na huyu kijana, na hakutarajia wala hakutegemea kama Shakib atakuja kuwa nyoka kiasi hichi. Baada tu ya kuachana kwao aanze kudai mali kama hivi, sio jambo ambalo Zari yeye alilitegemea kwa upande wake. Na Shakib ana haki kweli, walifunga ndoa na ni ndoa halali. Kwa hiyo mali ambazo walizitafuta na Zari zitagawiwa kwa asilimia 50 kila mmoja, Zari asilimia 50 na Shakib asilimia 50. Mambo yameendelea kuwa ya moto huko mitandaoni, kila mtu akiwa anajiuliza katika hili, Zari the Boss Lady atachomoka kweli au Shakib ataweza kupata asilimia zake 50 ambazo anazihitaji? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.